Tanzania. Kwa namna pekee pia mke wangu amekuja hapa kunisindikiza leo kwa sababu ni siku yake, kwa nikasema na yeye atakiwa kushiriki. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliambiwa na waheshimiwa wengine, Mheshimiwa Mavunde atakuwepo, sio kama ameshafika, na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Ardhi sijui kama ameshafika, lakini pia niliambiwa kutakuwa na wawakilishi kutoka NSSF, watu kutoka CRDB, lakini pia wawakilishi kutoka wizara mbalimbali na mashirika mbalimbali, kama wapo wawakilishi kutoka sekta binafsi, wajasiriamali kutoka maeneo mbalimbali, lakini pia waandishi wa habari ambao mko hapa, wageni waalikwa wote na bibi na mabwana, nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati nakuja hapo niliambiwa kuna watu wengi sana, lakini nadhani wengine bado wanakuja kutokana na muda. Leo ni Jumapili, kwa hiyo sishangai sana kuona kuna viti kule bado havijakamilika, lakini naelewa hali halisi na naamini wengi watakuja. Na pia ulinieleza kwamba hii ni mara ya kwanza kufanya kongamano kama hili. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri kwamba mara nyingi kitu kinapoanza mwanzo kunakuwa na changamoto kidogo, na hasa kutokana na mazoea. Kwa hiyo naamini muda ujao tutakapofanya tena kikao, naamini kongamano next time tutakuwa na mahudhurio mazuri zaidi kuliko haya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti na wageni waalikwa, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo. Ninayo furaha sana na washukuru sana TWCC ambacho ni chama cha wanawake wafanyabiashara Tanzania kwa kunialika na kunipa nafasi ya kuwa mgeni rasmi katika siku ya wanawake wafanyabiashara ambayo inaadhimishwa sambamba na siku ya mama duniani ambayo ni leo hii tarehe 9 Mei mwaka 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefahamishwa kuwa TWCC ili kutambua mchango wa wanawake katika biashara na ujenzi wa uchumi wa taifa mmeandaa siku hii kwa lengo la kuwapa nafasi wanawake wafanyabiashara kubadilishana taarifa za kibiashara, kujifunza pamoja na kutangaza shughuli zinazofanya. Na kweli kama ambavyo nimepita hapo, kwanza nawapongeze sana sana kina mama ambao wamejitolea angalau leo kuja hapa, kwa sababu wafanyabiashara hawa wameacha maeneo fulani ambao wamezoea kufanya biashara zao, lakini wamekuja hapa ili angalau na sisi tujue shughuli zao wanazofanya hapa. Hongereni sana, na mimi kwa kweli nawapa hongera na kuahidi kwamba sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara tunatambua mchango wenu. Kwanza, kama ambavyo tumesema, bado tunaendelea na azma ile ya kujenga Tanzania ya viwanda, kwamba tuwe na uchumi unaoendeshwa na viwanda, na viwanda vingi ambavyo tunategemea Tanzania ni vile ambavyo vinachakata mazao ya kilimo. Maana yake ni nini? Kwanza sasa kupitia viwanda vidogo vidogo, na nimeona hapa bidhaa nyingi zinatokana na mazao ya kilimo, tunakuwa na uhakika wa masoko ya mazao yetu ya kilimo, kwamba tunaweza kupeleka sasa kwenye viwanda vidogo ambavyo vinachakata kutoa kuongeza thamani ya mazao hayo. Lakini pili, tunatoa ajira kwa vijana wetu. Nilikuwa naona pale kuna vikundi pale ambao tayari wana vijana wengi wamewaajiri. Kwa maana yake tayari mnafikia, mnatusaidia serikali kufikisha ile lengo la kuajiri kwa Tanzania na hasa vijana wengi ambao wanakosa ajira rasmi serikalini au kwenye sekta za umma ambazo mara nyingi ajira hizo ni chache. Kwa hiyo niongelee sana wafanyabiashara, hasa kina mama ambao wamejitolea katika kuanzisha viwanda vidogo vidogo ambavyo vinaongeza thamani ya mazao ya kilimo. Mheshimiwa ndugu mwenyekiti, wakati natembea kwenye meza hapa ya maonesho, nimejionea ubora wa bidhaa na huduma nyingine ambazo wanawake kutoka makao makuu ya nchi mnazalisha. Dodoma ndio makao makuu ya nchi yetu, na hii inatia moyo kwamba kuna viwanda na biashara kubwa zinazomilikiwa na wanawake. Hongereni sana Dodoma. Ndugu mwenyekiti, mwanamke ni nguzo imara katika familia, hivyo kujituma na kujishughulisha na biashara ni jambo la msingi katika kuhakikisha Inakuwa salama. Na kama unavyojua, ukimwezesha mwanamke maana yake umewezesha jamii nzima. Na mimi niahidi kwamba kwa niaba ya serikali tunahakikisha tunawasaidia, tunawawezesha wanawake ili muweze kufanya biashara zenu, ikiwemo kufanya uzalishaji katika viwanda vidogo vidogo. Ndugu mwenyekiti, serikali inatambua mchango wa wanawake katika uchumi na napenda kuwathibitishia kuwa tutaendelea kushirikiana na sekta binafsi katika kuweka mazingira wezeshi kwa wafanyabiashara wote wakiwemo wanawake. Na kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameshatoa maelekezo, ametoa mwelekeo wa serikali yake ikiwemo kuboresha miundombinu pamoja na mazingira wezeshi ili uwekezaji na biashara ziweze kushamiri, na hivyo ni imani yangu kwamba wanawake ndio tutakuwa wa kwanza kufaidi au kutumia fursa hiyo ambayo Mheshimiwa Rais anaitoa. Kwa hiyo nitoe wito na waomba mtumie fursa hii vizuri katika kuendeleza biashara zenu. Fursa hii kubwa kwa kina mama, mshiriki katika shughuli za uchumi na hasa kuanzisha viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya kuchakata mazao ya kilimo. Kama ambavyo nimesema, nimeshaona hapo mnafanya, kwa tuendelee na juhudi hizo. Naombeni sana endeleeni kuzalisha bidhaa zenye viwango ili kukidhi masoko pamoja na ushindani na pia mnapoongeza thamani ya biashara mnapata faida zaidi kuliko ukiuza mazao ambayo yanakuwa hayaongezwa thamani. Ndugu mwenyekiti, labda hapa nisisitize pia, sisi Wizara ya Viwanda na Biashara tuna wajibu huo. Kwanza, kupitia shirika letu la viwanda vidogo vidogo SIDO, kwa kushirikiana na shirika la viwango Tanzania, Tanzania Bureau of Standards. Kwanza najua kwa wachache ambao mnazalisha mtakuwa mmeshapata mafunzo yao kupitia SIDO, lakini kupitia SIDO kwa ushirikiano na TBS wanatoa au wanaandaa viwango vya ubora. Viwango vile vya ubora.
Anthony Mavunde, mbunge wetu wa Dodoma, napenda kukaribisha, karibu. Makofi jamani, makofi.
Wakina mama oye! Dodoma oye! Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, mwenyekiti wetu wa Tanzania Women Chamber of Commerce tawi la Dodoma, wajasiriamali wote akina mama mliopo, awali ya yote naomba nichukue fursa hii kwanza kabisa kuomba radhi Mheshimiwa mgeni rasmi, nilikuwa kwenye ziara na mkuu wa mkoa na nimetoka huko nakimbia kweli. Bahati mbaya mkutano wa wananchi umechelewa kumalizika na nilikuwa sina namna, kwa sababu mimi ndio nilikuwa natoa maneno ya shukrani. Kwa hiyo nilikuwa natakiwa nisubiri mpaka mkutano ufike mwisho. Naomba radhi sana kwa kuchelewa, lakini nimefika na nimefurahi kuwaona kina mama wa Dodoma wajasiriamali. Hongereni sana kwa tukio la leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nichukue fursa hii kuwapongeza sana kina mama wajasiriamali wa Dodoma kwa hatua hii kubwa ambayo mmeianza siku ya leo, na mimi tu niwaahidi kama mbunge wa jimbo hili tutaendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha katika kuhakikisha kwamba kina mama wa Dodoma mnapiga hatua kubwa ya kimaendeleo. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nishukuru wizara kupitia SIDO mmetujengea pale industrial sheds pale Kizota ambazo wajasiriamali wote wa Dodoma wana nafasi ya kwenda kuonyesha bidhaa zao, lakini vile kwenda kuchakata bidhaa. Ni jambo kubwa ambalo natumai itakuwa ni sehemu ya majadiliano siku ya leo. Lakini pia nichukue fursa hii kwa kumalizia, niwaombe kina mama wote wajasiriamali wa Dodoma to take advantage ya makao makuu ya serikali kwa Dodoma ili muweze kunufaika kwa shughuli mbalimbali mnazozifanya. Dodoma yetu hivi sasa inakuwa kwa kasi kubwa sana, hivyo ningewaomba msiwe waangaliaji wa fursa, na nyinyi mshiriki kwenye fursa ambazo Sasa Dodoma kuna mahitaji makubwa sana ya maziwa, mahitaji makubwa sana ya kuku, mayai. Natamani kuona kina mama wa Dodoma mnakuwa mstari wa mbele kujitokeza kutumia fursa hii ya makao makuu ya Dodoma ili ninyi muweze kujiimarisha kiuchumi. Lakini pia kwa upande wa halmashauri ya jiji la Dodoma, ambao mimi pia ni mjumbe wa kamati ya mikopo, nataka niwatie moyo. Hivi sasa sisi Dodoma tumepiga hatua, ni kati ya majiji machache ambayo tunatoa fedha nyingi za mikopo ya kina mama. Mikopo yetu sio ile ya zamani ya watu wako 10 mnapewa shilingi 800,000. Sisi tumekwenda mbele zaidi, sasa hivi tunatoa zaidi ya shilingi bilioni 10 na kuendelea. Hii ni fursa ya kipekee kwa kina mama. Niwaombe kina mama ambao mko kwenye vikundi, basi muendelee kufikiria jambo ambalo mnaweza mkalifanya kubwa zaidi, kwa sababu mimi napenda sana zabibu na ndio utambulisho wa Dodoma, na ningetamani sana uwekezaji mkubwa uende huko. Na Mheshimiwa Naibu Waziri nilishamuomba bungeni, tunataka tuanze kuwasaidia wakina mama wengi kupata mashine za kuchakata zabibu za bei nafuu, ili badala ya kuuza zabibu watu wauze mchuzi wa zabibu ambao una faida kubwa sana kwa mkulima wa zabibu wa Dodoma. Na naamini pia kina mama mnaweza mlifanya hilo. Basi baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, asanteni sana, na niko tayari kushirikiana nanyi kwenye mambo mengi ambayo yanagusa kina mama, na nawaahidi ushirikiano wa kutosha sana.